Mkabili na nafanya kazi Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kilichopo Morogoro, na kwa hapa kwenye mabanda ya Mnazi Mmoja ambapo kuna maonyesho ya 15 ya Tume ya Vyuo Vikuu ama TCU. Hapa nashughulika kama mratibu wa maonyesho ya chuo chetu cha SUA, na kama mnavyoona hapa kuna maonyesho mbalimbali, kuna wanafunzi wanaomba kujiunga na chuo chetu, lakini pia zaidi ya wanafunzi wanaokuja kujiunga chuo chetu, tunataka kuwaonesha kwamba sisi hapa SUA hatutoi elimu ambayo ni ya nadharia tu, tunafanya na vitendo. Kwa hiyo tumekuja na mifano michache ya kudhihirisha hivyo kwamba elimu yetu inachanganya vitendo na nadharia. Hapo nyuma yako utaona miche, ni mfano wa kwamba mwanafunzi akisoma degree ya mazao ya bustani atatoka na stadi gani? Atatoka na stadi inayomwezesha kuzalisha miche ya matunda. Hapo kuna miche ya maembe, kuna pamoja na miche ya machungwa, kuna miche ya migomba vile vile. Kwa hiyo na soko la miche ni kubwa sana. Wakulima mjini na vijijini, kuna kitu kinaitwa urban agriculture, kilimo cha mjini. Unakuta watu wa mjini wanapenda sana kulima mazao ya bustani. Kwa hiyo mtu aliyemaliza hii degree, kwa mfano hiyo niliyosema ya mazao ya bustani, anaweza kujiajiri, kwa maana kwamba wahitaji wa miche ya matunda ni wengi sana. Kwa hiyo huo ni mfano mmoja. Mfano wa pili ni hapa mnavyoiona hiki kifaa hiki tunaita ni maabara inayobebeka. Maanake maabara za kawaida ni kwamba inabidi usafiri kutoka sehemu mbalimbali, labda utoke Bukoba au Kigoma au utoke Mbeya uje ulete sampuli zako za udongo Morogoro. Lakini watafiti wa SUA wameamua kurahisisha maisha ya wakulima. Wamefanya utafiti na kuwa na kifaa ambacho kinabebeka, kwamba wilaya au mkoa ikiweza kununua, au hata kama ni mkulima mkubwa, maanake kidogo bei si iko bei kidogo juu, ikishanunuliwa kwenye ngazi ya wilaya inaweza inasaidia wakulima kupimia udongo huko. Kinachotakiwa hapa ni kuwapa mafunzo maafisa ugani kule waliko namna ya kutumia hiki kifaa. Kinabebeka. Kwa hiyo badala ya kutumia labda mbolea kiholela, unaweza ukajua kwamba kwa nini udongo wangu hautoi mazao inavyopaswa, au shamba langu nililokuwa nalo linafaa kulima mazao gani. Kwa hiyo sasa hivi kwa wakulima wa Tanzania hawana tena uoga kusema kwamba maabara iko mbali. Wa wilaya ikijichanga ikanunua hiki kifaa kina gharama karibu milioni 11, na hii inaweza ikahudumia kata nyingi sana. Kwa hiyo kwa maana nyingine unaweza ukaondoa matatizo ya uzalishaji. Kitu kingine ambacho uliuliza mtangazaji kwamba ni mbinu gani ambazo mnatumia katika sayansi na utafiti ambao sio umefanya kusaidia kupunguza magonjwa ya mimea. Nimekupa mfano wa kwamba kuna miche ya migomba. Kati ya changamoto ambayo imejitokeza kwenye kilimo cha migomba ni kwamba kuna ugonjwa unaonyausha migomba. Sasa njia mojawapo ambayo unaweza kupunguza hilo tatizo ni kupata miche ambayo ni safi kutoka kwenye maabara. Na hapa naposema maabara, hakuna sayansi ambayo ni ya ajabu, ni kitu cha kawaida. Unatayarisha kile kiazi cha mgomba, unakatakata mpaka unapata kiini, alafu kinapelekwa, inawekwa kwenye kemikali inayoua wadudu. Wale wadudu wanakufa ambao labda ungechukua mche ukapeleka kwenye shamba nyingine utahamisha wadudu. Kwa hiyo ukichukua ako kakiini ukaweka kwenye hiyo kemikali inaua wadudu, baadaye unaihamishia sasa kwenye virutubisho ambavyo vinasaidia kukua kwa vimea vingi. Kwa hiyo kiini kimoja cha mche kinatoa migomba mingi, na ndio maana unaona hapa kuna miche midogo midogo. Kwa hiyo inaanza kuwa midogo, baadaye inakuwa. Kwa hiyo unapeleka shambani, mche unakuwa uko safi. Kwa kweli mantiki ya kutumia mbolea ni rahisi, kwamba vile unavyopanda mazao unapoyavuna, vile virutubisho vilivyoko ardhini ndivyo vinavyoingia kwenye mmea. Kwa hiyo unapokuwa unalima miaka nenda rudi, baadaye vile viini ambavyo vilikuwa kwenye udongo vinaisha. Ndio maana kwamba unatakiwa Upime udongo kujua kwamba umeshapunguza ile rutuba yake ama bado. Na wakati mwingine unaweza ukaona kwamba hata mazao yako yanapungua. Na pia inategemea udongo unaweza ukawa na rutuba kwa zao moja, lakini ukawa sio wa rutuba kwa zao lingine, kwa sababu mazao yana tabia tofauti. Mazao mengine yana mizizi yake ni ya juu juu, kwa mfano labda haya mazao yanayovunwa kwa mwaka mahindi. Lakini kuna mazao mengine mizizi inaenda mpaka chini, inaweza hata kuchukua rutuba ambayo iliyoko nje ya ile eneo ambalo labda eneo ambalo mhindi unafika. Kwa hiyo mantiki ya kutumia mbolea ni rahisi. Vile unavyolima shamba miaka nenda rudi, inachukua virutubisho kwenye udongo. Kwa hiyo kama inawezekana ukaanza shamba lako linazalisha vizuri, lakini kwa sababu kila mwaka unapovuna ile, yani ukiona mhindi unaneemeka, maanake ni umechukua virutubisho. Sasa unaneemeka miaka yote, haiwezi kuwa hivyo kila wakati. Virutubisho vitapungua. Na ndio maana kwamba watafiti wa SUA na wataalamu wa SUA tumeweza kuwa na kifaa ambacho kinarahisisha kupima rutuba ya udongo, ili unapoona kwamba uzalishaji unaenda chini uweze kuweka mbolea. Na mbolea ziko za aina nyingi. Kuna mbolea ya samadi, kuna mbolea ya viwandani, na mbolea zote ni nzuri kutumia, lakini sasa inatakiwa utumie kulingana na mahitaji ya zao husika, lakini na udongo. Kwa sababu kila zao lina mahitaji yake. Huwezi ukachukua mbolea yote ukaweka tu kwenye udongo. Na kwa hiyo lengo la kupima ni kwamba kujua kwamba udongo umekosa nini na uweke kwa kiwango kinachotakiwa. Kwa sababu ukizidisha pia unaharibu ile rutuba ya udongo. Kwa hiyo labda nimalize kwa kusema kwamba hiki unachokiona kwamba kinasaidia wakulima, lakini ni matokeo ya wanafunzi wanaokuja kusoma Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Kwamba ukileta mtoto wako hapa kwenye hiki chuo chetu, maana yake ni kwamba Watanzania wakileta watoto hapa, maana yake ni kwamba watatoka na utaalamu ambao unaenda kuwafaa kabisa Watanzania katika maisha yao ya kila siku. Inaweza kuwa ufugaji wa kuku, ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, na kilimo cha mimea, hata na miti ya mbao, kwa sababu pia kuna vitengo vinavyoshughulika na miti ya mbao. Kwa hiyo lakini sasa kitu kingine ambacho napenda mfahamu, umekuja hapa kwenye hii maabara ya udongo ambayo inabebeka kirahisi. Lakini pia SUA tumesema sisi ni rafiki wa Tanzania wote. Sasa hivi tuna kozi mpya ambazo hata wanafunzi waliosoma arts wanaweza kuja kusoma. Kwa mfano kuna kozi mpya ya community development ya community development ni maendeleo ya jamii. Kuna kozi ya human resource and labor relations ama HR wana. Kwa hiyo kuna kozi kama tano hivi mpya ambazo tumezianzisha ambazo mwanafunzi aliyosoma art anaweza akaja. Na naomba nizirejee kwa sababu ni muhimu. Mwanzoni tulikuwa na kozi ya Bachelor of Rural Development ambayo ilikuwa ndio wanasoma wanafunzi wa art, lakini sasa hivi kuna kozi nyingine mpya zimeongezeka. Kuna Bachelor of Information and Record Management, alafu hapa ni mwanafunzi wa art anasoma, alafu kuna Bachelor of Community Development ambazo nimeshaitaja tayari, lakini kuna nyingine Bachelor of Agricultural Investment and Banking, uwekezaji katika kilimo na pamoja na utaalamu wa mambo ya kibenki. Lakini kuna kozi nyingine ya Bachelor of Arts in Development Planning and Management, na nyingine hiyo ambayo nimeitaja Bachelor of Human Resource Management and Labor Relations. Na kwa kawaida swali lako ni sio rahisi, kama umeuliza kirahisi, lakini sio rahisi kulijibu, kwa sababu kuna baadhi ya mazao ambayo ukiacha mabaki yanaweza yakawa yanabeba vijidudu. Kwa hiyo wengine wanapenda kuchoma. Na mfano mzuri, kwa mfano kama shamba ambalo lina wale inzi wa matunda, ukisema ubakize yale masalia ya shambani, Ina maana kwamba unatengeneza njia kuendelea waongezeke wale vile vinyuki, I mean, sio vinyuki, ni tuseme wale wadudu ambao wanaharibu matunda. Kwa hiyo katika hali hiyo inatakiwa labda kuyachimbia ardhini ili yasitokee vitu. Lakini katika hali ya kawaida kama masalia hayana shida, ukiacha masalia shambani yanasaidia, yakioza yanasaidia kutengeneza rutuba ya udongo. Lakini inategemea kama nilivyosema, kama zao limeathirika, ukiacha yale masalia yataathiri zao lingine linalokuja. Na ndio maana katika ukulima kuna kitu inaitwa crop rotation. Yaani unalima zao hili kipindi hiki, alafu unakuja nalima zao lingine. Kwa maana kwamba mazao ambayo hayaendani, kwamba ukilima labda unaweza ukalima nyanya, alafu baadaye unakuja kulima zao lingine ambao halina uhusiano wa nyanya. Kwamba kama kuna yule mdudu alikuwa anategemea kuishi kwa kukula mmea wa nyanya, ukileta zao lingine atakufa. Kwa hiyo hutaendeleza.